Na baraka ya mwilini. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 25 aya 5 inasema Ibrahimu akampa vyote Isaka alivyokuwa navyo, lakini wale wana wa Masuria aliwapa vizawadi akawaondoa. Ndio maana Isaka akabaki mwana wa pekee. Kwa nini? Anarithi peke yake. Kwa hiyo naomba mnisikilize, Muislamu naye nisikiliza, kama haya maneno tunayokuambia unayafanyia mchezo, hiyo itakuwa kesi nyingine. Tumejitahidi kukuelewesha na kupitia katika jukwaa hili zito la kitaifa tumekuambia kwamba Ismaili, habari za Ibrahimu kumchinja Ismaili ndani ya Qur'ani au kwenye kitabu chochote hamna. Na utakapomsikia mtu anakuambia hivyo, muulize umeyapata wapi wewe?
Aya, asante mwalimu, muda wako umekwenda sana.
Mungu awabariki.
Ubarikiwe sana. Aya, asante mwalimu Daniel Mwankemwa kwa maelezo yako hayo, ingawa umezidisha dakika moja kiasi cha mbili. Basi tamuomba radhi tu mwenyekiti mwenza, ndio ulikuwa katika hatua ya kumaliza maliza. Mwenyekiti mwenza, nadhani sisi dakika zetu 10 tumemaliza. Ahadi ya walimu wangu bado iko pale pale, wanahitaji aya yakini isiyokuwa na namna ya kuzunguka zunguka, ili waweze kusilimu jioni hii ya leo, wasiishie wale wawili. Na haya basi, nimesimama, nadhani nasikika, na nadhani pia hata na mimi umekuwa ukinitamani siku nyingi niwe Muislamu. Nikiona kundi lote hili umelichukua, basi nikibaki peke yangu na mimi nitasema tu basi nakwenda. Karibu mwenyekiti mwenza.
Asante sana. Waislamu, takbir, takbir. Mwalimu amezidisha dakika 3 tu, kwa inshallah tunaingia moja kwa moja katika summarize, hatuna muda wa kupoteza. Ustadhi Saidi Juma Kinyogoli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mungu tupo tena, na shukurani nyingine ni kwa sababu tunawafundisha wanatuelewa. Mimi nilikuwa nategemea kitu kimoja nilipoenda kukaa chini, kwamba jamaa wangekuja hapa, labda jambo la kwanza wangekataa kwamba Ismaili hajawahi kuwa mtoto wa pekee kwa Ibrahim, lakini wamelikubali kwamba aliwahi kuwa mtoto wa pekee kwa miaka 14. Kwa hiyo jambo wanastahili kupongezwa kwa kulikubali hilo. Takbiri. Na lingine linalofurahisha kwamba Mungu amesema huyo anayetakiwa kutolewa sadaka lazima awe mtoto wa pekee. Nilikuwa sijatoa mifano mwanzo, na mwalimu wangu mmoja hapa alinisii kwamba dakika 25 za mwanzo nisitoe aya hata moja ya Biblia. Nikamuuliza nitaweza kweli? Lakini nashukuru kwamba nimeweza, ili kule wanapotaka twende waanze wao. Kumbe ilitegemewa labda tutatoa aya za Qur'ani. Qur'ani wapi? Kabla hatujagusa Qur'ani, Biblia imetosha kuonyesha Ismaili ndiye aliyetakiwa kutolewa sadaka. Sasa tukija katika Qur'ani tunakuja kumalizia, kwa sababu ndio vitu vitamu kuliko vyote duniani. Ndugu zangu Waislamu, mambo mawili ya kuzingatia. Kwanza, la mwanzo, nimesimama hapa na nimetoa changamoto na tumesema sio mimi, mpaka baadhi ya wahadhiri tunaweza tukauacha Uislamu kama ikitokea sehemu tukathibitishiwa kwa mujibu wa Biblia kwamba hili tunalolizungumza kwa ufasaha kabisa kwamba Isaka ndiye aliyetakiwa kutolewa sadaka, au Isaka ndiye aliyekuwa mtoto wa pekee, au Isaka ndiye aliyerithi baraka za Ibrahim, lakini hilo halijaonekana. Mwalimu anasema Isaka amerithi baraka kiroho na kimwili bila kuweka wazi. Mimi nimetoa aya, Ibrahim taifa kuu, Isaka, Ismaili taifa kuu. Mwalimu, ungecheza hapo watu wakuone umezama katika Biblia katika kumtetea Isaka. Nafikiri Wakristo walikuwa wana maandalizi ya kutosha katika kuchagua hii mada. Basi siku nyingine wanaweza wakajiandaa vizuri, lakini leo twende katika haya. Naomba nisomewe Ebrania, hapana, naomba nisomewe Galatia sura ya 4 mstari wa 21. Hebu nianzie hapo, nitatoa aya mbili tu alafu nimalizie hapo.
Naam, Galatia 4:21 inasema,
4:21. Ndiyo.
niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
Andiko linasema tuambie, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria. Ehe.
je, hamuisikii sheria?
Hivi nyinyi hamuisikii sheria? Hebu sikilizeni mambo ya kisheria. Mkitaka kujua sheria, hebu sikilizeni sheria inayomhusu Ibrahim. Inasemaje sheria?
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Ehe. Yaani ukubali ukatae, Yaani lazima ukubali kwamba wawili wote ni watoto wa Ibrahimu. Wewe kama utakataa ni chuki zako. Ismaili si kazaliwa na mjakazi, Ismaili hafai. Ndio maandiko yashakwambia watoto wake wawili. Yaani Ismaili wewe kwa wivu wako, kwa chuki zako, huwezi kumtoa Ismaili kuwa mtoto wa Ibrahimu, huwezi. Ndio kashakuwa sasa. Sasa Mungu ndo kashasababisha, ndo kashajalia Ismaili awe mtoto wa Ibrahimu. Wewe hata ukikataa utapunguza kitu gani? Kwa ndo kashakuwa mtoto wa Ibrahimu. Sasa huyu mtoto wa Ibrahimu ndio baraka kwa ajili ya eneo gani duniani hivi sasa? Maliza.
Mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Mmoja kwa mjakazi Hajiri, maana yake Ismail aliyeolewa baada ya Sara kurithia, na mwingine kwa Sara. Maliza.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Sikiliza, atakayekurithi atatoka katika viuno. Wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, maana yake nguvu za viuno zilipatikana. Mnataka kitu gani tena Wakristo? Wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, maana yake baba na mama walipata faragha. Alizaliwa kwa mwili, na ndiye kule anasema atakayekurithi atatoka katika viuno vyako, na aliyetoka katika viuno ni yule wa mjakazi Ismaili aliyezaliwa kwa mwili. Kitu gani msichoelewa wa Kristo? Maliza.
yule wa muungwana kwa ahadi.
Yule wa Mungu hakuna nguvu za viuno, ahadi tu ya Mungu. Kwa nini msilielewe hilo? Sasa andiko linasema mrithi anatoka katika viuno. Nani kati ya Ismaili? Waislamu tumsalieni Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Nimesema Isaka kwa ahadi, Wakristo wamefurahi, maana yake wamekubali. Nimesema Ismaili wa viuno, Waislamu wamefurahi, maana yake wamekubali. Kwa tunakubaliana hivi, Ismaili wa viuno, Isaka wa ahadi. Mungu anasema atakayekurithi atatoka katika viuno. Nani? Wakristo, Bwana asifiwe. Maliza haya.
Mambo haya husemwa kwa mfano,
Mambo haya yanasema kwa mfano. Kwa nini?
kwa maana haya
Kwa maana hawa watoto wawili hawa
ni sawa na maagano mawili,
ni sawa na maagano mawili ya Mungu.
moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa,
Moja ndio hili la mjakazi kutoka mlima Sinai lililopo wapi?
ambalo ni ajili, maana ajili ni kama mlima Sinai ulioko
Ambalo ni Hajiri. Maana ndio wapi? Wapi?
ulioko Arabuni.
Wapi? Waislamu takbir! Sasa baada ya kuona Ismaili ndio Arabuni na Waislamu mnaenda kuchinja Arabuni, mambo yenu mnafanya Arabuni. Sasa hivi natoa aya ya kuwasilimisha watu wote waliochukua ahadi hapa. Nataja jina la Ismaili 37 100 102 Qurani. Ipulize hiyo.
Naam, 37 Qurani 101 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
37 100 Qurani mpaka 105. Ndio.
E Mola wangu, nipe mtoto au miongoni mwa watenda mema.
Aha. Waislamu, huyu ni Nabii Ibrahim anaomba dua, anasema Mola wangu nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema. Endelea. Ndipo
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole.
tukampa habari njema ya kupata mtoto mpole. Nani?
Basi akapata,
Ndiyo, akapata mtoto. Nani? Nani?
naye ndiye Ismaili.
Nani? Ismail. Takbir!
Allahu akbar.
Waislamu tukae chini tumalize haya. Tukae chini Waislamu tumalize haya. Tukae chini tumalize haya. Jazakallahu khair.